Mwezi uliopita uwanja wa ndege wa jiji la Manchester, Manchester International Airport, ulikuwa busy. Abiria wawili walipishana katika airport hiyo, walikuwa Erik ten Hag na Ruben Amorim. Erik ten Hag alipanda zake ndege kwenda nyumbani kwao Amsterdam. Amorim alikuwa akitua akitokea nyumbani kwao Lisbon. Waandishi wa Kiingereza walijazana ndani ya airport kupata picha za matukio hayo. Ruben anakuja kufanya kazi ngumu iliyoshindwa na makocha wengi. Kama kuna kazi ngumu ya ukocha katika zama hizi, basi ni kuwa kocha wa Manchester United. Ni kazi ngumu Amorim amekuja kukutana nayo. Kila mmoja amekaa zake pembeni kuona Amorim atafanya kitu gani kitakachoifanya Manchester United irudi katika zama zake za kulitawala soka la Kiingereza na Ulaya kiujumla. Mbaya zaidi, Amorim anatokea katika taifa ambalo halina namba kubwa ya makocha waliofanikiwa. Ureno haina kundi la makocha kama mataifa mengine. Jose Mourinho anasimama kama alama yao katika kazi ya ukocha. Makocha wengi wa Ureno wanamtazama Mourinho kama kioo chao cha kukitazama. Andre Villas-Boas alionekana anakuja kuvaa viatu vya Mourinho kutokea Ureno. Aliitikisa Ulaya na kila timu ikatamani kufanya naye kazi. Fedha za Roman Abramovich zama zile zikamvuta darajani. Kufumba na kufumbua, Villas-Boas akashindwa kumaliza msimu na Chelsea, akaondolewa. Kutokea hapo akaanza kuzurula katika vilabu mbalimbali. Kote huko alishindwa. Hivi sasa amechagua kurudi zake Ureno. Ni rais wa klabu ya FC Porto. Amorim ni nani? Jose mpya? Villas-Boas? Swali ni gumu. Kitu pekee kitachotupa majibu ni muda. Ni muda pekee utakaotuambia kila kitu kuhusu Amorim ni nani. Timu iliyomtangaza Amorim, Sporting Lisbon, inacheza soka la kisasa, inakaba pamoja, inashambulia pamoja, inamtawala adui. Matazamio ya wengi, soka hili liende kupigwa pale Old Trafford. Wengi wanatamani hili, lakini sio kazi rahisi. Kupata muunganiko wa kitimu kama Sporting Lisbon, kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika, aina ya wachezaji na aina ya makocha wasaidizi wa kocha mkuu. Sio kazi ya msimu mmoja Manchester United ikaiva na kucheza kama Sporting Lisbon. Timu inahitaji zaidi ya madirisha mawili ya usajili ili tuanze kukiona tulichokuwa tunakiona na Amorim kule Lisbon. Hii sio kazi usiku mmoja, ni kazi ngumu. Katika muda huu ambao Manazi United wameonekana kuwa na imani na Amorim, wanatakiwa kuamini katika kitu kinachoitwa mradi, yani project. Timu zote zinazocheza soka la kuburudisha katika zama hizi ni zile zilizoanzisha project zao kutokea chini. Amorim ana kazi kubwa ya kufanya. Aliwahi kusema Louis van Gaal, Manchester United sio timu ya kukusubiri kocha ujenge timu, na kuongeza, United ni timu ya biashara. Project na biashara havijawahi kukaa katika meza moja. Kama kuna kazi ngumu zaidi inayokwenda kumkabili Amorim ni kuifanya Manchester United ifanye vyema kiwanjani kwa kucheza soka safi la kumtawala adui. Huko nje ya uwanja, hesabu za mapato, mambo yaende sawa. Tujipe muda. Muda utatupa majibu ya maswali yetu yote kuhusu kazi yake pale katika vijiwe vya matofali. Imeandikwa na Mkunga Abdullah Mkeyenge na kusomwa nami Justa Julius. Niendelee kukumbusha kupitia PMBet unaweza kujishindia magari kama Toyota IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Nenda kajisajili leo hii kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.